Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala muallifu rahimahullahu ta'ala wanfa'na bi'ulumihi amin. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma inna nas'aluka ridwanaka wal janna wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Tunaendelea na darasa letu la mwezi wa Ramadhani 2024. Somo letu linaitwa As-Siyam. Mada tulionayo ni jinsi gani tunaipokea Ramadhani. Kaifa nastakbilu Ramadhana, ndiyo mada yetu. Tumepata kuipokea Ramadhani ni mambo matano. Tumemaliza kuongelea jambo la kwanza ambalo ni islahul qulub. Sasa tupo katika jambo la pili, itianu taubati nasuha, kuleta toba ya sawa ya hakika. Na jana tulikuwa katika sehemu ya kwanza, kuleta toba A. Leo tunaingia katika kuleta toba B, kuleta toba sahihi B. Jana nilitoa homework kwamba mnitafutie aya, nikaisoma, nikawapa mnitafutie aya hiyo, itakuwa ni aya ngapi kwenye sura gani? Mzee Jambo, ndio nataka kujaribu. Sio kwamba unawachia vijana. Haya, wote kwa pamoja. Aya ngapi, sura gani?
Aya 82 Suratu Taha.
82 Taha. Hiyo aya inazungumzia toba na masharti ya toba. Liman taba wa amana wa amila saliha thumma, yale masharti. Leo tunazungumzia toba sehemu B, kupokea mwezi wa Ramadhani, toba B. Leo tunazungumzia shurutu taubati. Shurutu taubati, sharti za toba. Sharti za toba. Jana Sheikh Musa alisema hiyo toba al-inabatu na al-aubatu dalili yake itajulikanaje? Nikamwambia inajulikana kwenye masharti. Sharti ya kwanza ya toba, annadamu. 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 Annadamu, kujuta. Kujuta. Ukiulizwa dalili mbili kubwa za mtu kujuta, Jamani, huwa tusikilizi simu msikitini wakati wa darsa, huwa tunazifunga. Kwa wale wageni labda wajui, huwa tunazifunga na huwa tunawanyang'anya simu kabisa hapa. Annadamu, kujuta. Kujuta kuna dalili zake, lakini dalili mbili ndiyo dalili kubwa. Albukau, albukau, kulia, kulia. Kwa hiyo ili ikamilike kwamba huyu mtu anajuta ni kulia, kulia. Nabiullahi Nuh alayhi salam, kuna karatasi moja atatoa Sheikh Abdallah, kopi taleta, inatoa kwenye kitabu kinaitwa Kitabu Tawabin, Kitabu Tawabina. Humo nimechukua visa, hakikuwepo katika msingi, haikuwepo katika msingi wa mada. Kitabu Tawabina, humo kuna visa vya watu mbalimbali, yani kinaeleza, kitabu kinawaeleza watu waliotubu kuanzia mitume huko alayhimu salatu wassalam. Sio kwamba mitume walikuwa wanafanya madhambi, lakini ilikuwa inatokea ile ipi katika hizo toba, ilikuwa inatokea ipi? Walikuwa wanafanya toba ipi? Naam, sunna ambayo inaitwaje? Inaitwa jamani, hamtalii, kutalii ni ibada, inaitwa almustahabba.
Almustahab.
Mtu akikaa anasoma masomo na mtu anasoma anaswali sunna ambazo sio rawatibu au sio tarawehi, huyu aliokaa anasoma hapa anafanya mutala nini nini, anapata thawabu kuliko yeye anayeswali pale kusoma. Kwa hiyo mitume ilikuwa inawatokea wakati mwingine kusahau mambo kibinadamu, kupenda sana kitu, kupenda sana kitu ilikuwa inatokea na wao. Hizo ni maumbile yalijibilia, maumbile ya kawaida. Kwa mfano Nabiullahi Nuhu alayhi salam, ilifikia mtoto wake yule alimsumbua sana, ya bunayya irkab maana, inajulikana surati Hud hiyo, panda jahazi twende. Akaambia saawi ila jabali, mimi nitaenda kuning'inia kwenye mlima kule, yasimu min almai, inajulikana hiyo. Kwa hiyo alikataa kumwamini baba yake, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu alimwambia panda wewe na walioamini. Akamwambia mwanae njoo tupande. Baadaye mtoto kukataa, akamwelekea Mwenyezi Mungu, ya Rabbi inna ibni min ahli, ndio Qur'ani inavyosema, mtoto huyu ni katika familia yangu na wewe adhabu yako itakuja kweli. Mwenyezi Mungu alimwambia innahu laisa min ahlik, huyu kwenye familia yako hayumo. Sababu watoto wana aina mbili, kuna mtoto nasliyu na kuna mtoto ahliyu. Watoto wana aina mbili. Kwa hiyo kama mmezaa watoto wanatakiwa kuwajua ni nasliyu ni ahli. Huyu mtoto nimetoa tu mbegu au ni mtoto ndugu rafiki. Kuna mtoto ni ndugu rafiki ndio ahli, na kuna mtoto ulijifurahisha tu wewe na mke wako mkatoa mbegu zimetoka basi. Ndio wazazi, watoto ambao hawawezi kuangalia wazazi wao, watoto wana shida shida sana hao. Akaambia innahu laisa min ahli, futa hiyo unasema innahu min ahli, laisa min ahlika, innahu amalun ghairu salih. Huyu katika matendo mabovu kabisa ni huyo. Kwa hiyo Nabiullahi Nuh akaona Mwenyezi Mungu kanikatalia ombi langu, atakuwa akakasirika. Kwa hiyo alifanya toba. Ichukua na kitabu hapo, kitabu Tawabina cha Ibn Qudamatul Maqdisi. Akalia kwa muda wa miaka 300 mfululizo, miaka 300.
Analia tu mpaka macho yakachimba kwenye machozi yakachimba kwenye mashavu. Nabiullahi naye Adam alayhi salatu wasalam aliteremshwa ardhini, ihbitu minha jamia, tokeni wote, tokeni, tokeni, tokeni. Wa imma yatiannakum minni huda faman tabia hudaya. Naye alifanya toba, lakini naye alilia miaka 300. Utakuta humo kwenye visa watu walilialia sana. Kwa hiyo ili kuonyesha unajuta, unajutia jambo lako ulilofanya ni kulia. Akina Ali bin Abi Talib karamallahu alizaliwa vizuri akakulia nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na nini na nini, lakini alikuwa anapenda sana kulia. Na kuna kitabu kinaitwa Al-Buka, kulia. Kwa hiyo unajuta, moja kati ya dalili ni kulia. Dalili ya pili kuonyesha mtu anajuta, dalili ya pili ni alkhaufu. Alkhaufu, yani kila linapotajwa lile dhambi au kila ukilikumbuka unapata woga wa ajabu sana. Woga, unaokopa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Siku imekaa vibaya sana hiyo, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tutapelekwa kwake tukiwa na vitu viwili, saiqun wa shahidu. Utapelekwa na eskota, utakuwa na malaika wanakueskoti, alafu na mashahidi wako kwenda nao. Siku imekaa vibaya hiyo. Kwa hiyo ukikumbuka viungo vyangu vitatoa ushahidi, ukikumbuka hivyo napata hofu, woga kwa mwoga. Hizo ni dalili kubwa sana za mtu kujuta. Lakini unajuta tu, hata chozi halitoki, hata ile chozi la kutoka tulikaishia hapa, hakuna, bado hujajuta. Nyenye si mnajua mtu akijuta si mpaka mtu sirudi tena hivyo. Hiyo ni ya kwanza, kujuta. Na Mtume swalla salam anasema anadamu tauba. Mtume anasema katika hadithi anadamu tauba, kujuta ni toba. Kujuta. Ya pili ambayo ni ngumu sana, al-iqla'u kwa kafu. Ya pili ni ya pili. Ya pili. Hiyo al-khawfu na bukaa tulikuwa tunazungumza pale, ili mtu ujute unatakiwa na vitu viwili. Tulikuwa tunazungumza ile ya damu. Al-iqla'u, al-iqla'u, al-iqla'u kwa kafu, iqla'u, alafu kwa aini, ani, ani, ani dhambi, ani dhambi, yani ani dhambi. Naam, hamna, ni nuni na ni aini na nuni. Ani yani ile an, ani dhambi, al-iqla'u ani dhambi, kujingoa kabisa, kujingoa kabisa, kujingoa kabisa kwenye nini? Kwenye dhambi. Ujingoe kabisa, ujiondoe mzima mzima. Ngumu hiyo, ni ngumu sana. Kwa hiyo wale walopeleka vimada nyumbani mwezi wa Ramadhani, halafu Ramadhani ikaisha, hawajatubu bado. Sasa bado hawajafanyaje?
Bado hawajajing'oa. Lazima ung'oke Sheikh, lazima ung'oke. Na tunaposema kujing'oa ni pamoja kama ilikuwa ni kundi, labda unabwia unga kwenye kundi na kundi lile achana nalo kabisa, wale watu achana nao kabisa. Kuna mtu mmoja anaitwa Dhunnuni al-Misri. Dhunnuni al-Misri kwenye hicho kitabu Tawabina, na yeye pia kuna toba yake imeandikwa kile Taubatu Dhunnuni al-Misri, yani inaeleza jinsi watu walikuwa na toba, watu wametubu kwa njia tofauti tofauti. Hata yule mtu ambaye aliua watu 100 kwenye kitabu hicho naye katajwa na jinsi alivyotubu. Watu wametubia kwa njia tofauti. Dhunnuni Misri anasema al-istighfar ni msemo huu, al-istighfaru min ghairi iqla'i taubatul kadhibina. Al-istighfaru min ghairi al-iqla'i, ni kamsemo tu wako hapo, sio kama kwenye sharti zetu hakamo, ni msemo huo. Dhununi Misri ni mtu mkubwa. Al-iqla'u, al-istighfaru kama tunasema astaghfirullah, astaghfirullah. Al-istighfaru min ghairi al-iqla'i taubatul kadhibina. Al-istighfaru min ghairi al-iqla'i taubatul kadhibina. Kiswahili chake ni kufanyaje? Kuleta nini?
Kuomba msamaha bila kujiongoa kwenye dhambi ni toba ya waongo.
Kufanya istighfar tu astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Wakati mwingine hata hazikamiliki. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Istighfar tulishasema kule kwenye YouTube. Mtu akirudi kule kwenye YouTube tulisharusha kule somo aina za istighfar.
Shekhe, jina la huyu mwanachuoni, jina la huyu mwanachuoni.
Naam, Dhunnuni al-Misri, Dhunnuni al-Misri. Al-istighfaru min ghairi al-iqla'i taubatul kadhibina, kuomba maghfira, kuomba istighfar, kufanya istighfari bila kuwa umeshang'oka kwenye hilo dhambi, bila kuwa umeng'oka, umeliacha moja kwa moja, hiyo ni toba ya waongo. Hiyo ni toba ya waongo. Ndio maana tukasema kuna toba zingine ni haramu kuifanya hiyo, haitakiwi kuifanya hiyo, unajisumbua. Al-iqla'u, ujivue, ni sharti hiyo. Ukiwa huyo sharti huna bado, ni kama vile shurutu sala, sharti za swala, aludhu, satru al-aura, iqbalu qibla. Ukisali bila kuelekea qibla na hakuna hofu wala nini, swala isihi. Ukisali bila udhu, bila haisihi. Ukisali uji bila, ndio hivyo, haisihi toba ya mtu mpaka apitie haya masharti. Kwa hapa tusije tu tubu alaina, tubu alaina, tubu alaina, wakati una dhambi lako ambalo umeshindwa kuliacha. Mtume SAW anasema sote tunafanya toba. Hata kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema, Mwenyezi Mungu angewafuatilia watu kwa wale wanaoyafanya, wallahi asingebaki mtu katika ardhi, wote wangeadhibiwa. Tuna makosa sote, lakini unafika mahala unasema sasa basi naelekea kwa Mwenyezi Mungu. Ya tatu, al-azmu, al-azmu, al-azmu ala alla, alla, sio an la, ni alla, alifu la mwalifu na shada na fatha. Alla yauda, yauda Lil dhambi, lil dhambi, lil dhambi, lil dhambi marratan, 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 marratan ukhra, ukhra, ukhra. Alazmu ala alla yauda lidhambi nini? Kuazimia kabisa, kuazimia kabisa kuwa hatorudia, kuwa hatorudia. Ala alla yauda, kuwa hatorudia, lidhambi, kufanya dhambi analoliombea toba, lidhambi, kwenye dhambi nyingine, lidhambi, kwenye dhambi nyingine, maratan ukhra, mara nyingine tena, maratan ukhra, mara nyingine tena. Alazmu ni kuazimia, ala an la yauda, kwamba kwa hakika hatorudia, lidhambi, kutenda dhambi, maratan ukhra, mara nyingine. Tutoa kisa cha yule ambaye alikuwa anaueleza moyo wake, we moyo, Ramadhani inakuja hii, mwezi wa toba, utadumu katika hali mpaka lini wewe? Rudi kwa Mola wako wewe. Ramadhani ilipokuja akawa ananiambia Ramadhani, mimi nimeamua kuacha madhambi bana, nimeamua kuacha kabisa, na wewe ndio mwezi wa toba, basi kuwa ni shahidi kwamba nimeacha madhambi na nimerejea kwa Mwenyezi Mungu. Baada ya Ramadhani akafa akaingia peponi. Ngumu hii. Tunaingia ngapi? Ya nne. Atahallulu, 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 atahallulu min huquqi, kwa he, huquqi, huquqi, huquqin, huquqi annas, annas. Atahallulu min huquqi nnasi, kurejesha. Atahallulu, kurejesha. Atahallulu, kujivua. Atahallulu, kusalimisha. Min huquqi nasi, haki za watu alizochukua, haki za watu alizodhulumu. Atahallulu, kurejesha. Atahallulu, kujivua. Atahallulu, kusalimisha. Min huquqi nasi, haki za watu alizochukua, alizoharibu, alizoiba. Sasa umeua mtu, unarejeshaje? Tunaibiana sana maardhi haya. Milimani milimani huko ugomvi mwingi huko, na unajua kabisa kwamba hii sio yangu, hii ni ya jirani yangu hii, lakini unagangamara namna hii. Nenda popote bana, anakwenda mahakamani, unahonga, unamshinda, na unashinda, tubu alaina tu. Una ardhi ya mtu shekhe, hiyo toba Ramadhani inakucheki tu namna hii. Au jamaa, mbona sio Ramadhani? Tupo pamoja eh?
Tusijidanganye, pepo ni ngumu sana kuingia. Moto ndio rahisi, lakini pepo haiko hivyo, kwa sababu Mtume anasema hufiratil jannatu bil makarihi, pepo imezunguka na yote ambayo yanawashinda watu, yanawachukia zukiza, ndio pepo ndio imezunguka hapo. Kwa ni kujipinda kweli kweli.
Shekhe, mimi naomba warudi hapo tahallul min huquqi nas.
Kurejesha haki za watu mzeidi. Ndio unaona Ibrahimu al-Adhami aliamua kurudisha nini? Tende moja tu, tende moja. La tahqiranna min al-ma'rufi shay'an, Mtume anasema usidharau katika wema chochote. Wa min adh-dhunubi shay'an, na katika dhambi usidharau dhambi. Kona hii nitatubu tu, hakuna hiyo, jipe mategemeo. Ibilisi mpaka leo kashindwa kutubu, kashindwa. Kwa turejeshe. Mtawala unatawala vibaya vibaya, unajiwekea maakaunti nje ya nchi huko, alafu mwezi wa Ramadhani unaita watu nafutarisha, unafanya mchezo wewe, sio ibada hiyo. Ibrahim al-Adhami arudisha tende moja tu, kusafiri masafa hayo kumrudishia mtu haki yake, nchi mpaka nchi, tende moja. Wewe una mamali ya watu najo kabisa, unajua umepewa mali, wagawie waumini. Mwambie wagawie waumini. Unachukuaje bahasha ya imamu huyu? Kasa waumini, unatakiwa ujiulize, mimi vipo na wewe utachukua, lakini wagawie waumini, wewe haumo, umetoka hapo. Wao wanakusanya zakatul fitri hawa, afu wanajigawia. Sheikh, wewe katika watu wako Innama sadaqatu lil fuqara wal masakina. Umo mimi ni amili, mimi ninaifanyia. Unaifanyaje kuikusanya? Imekutana zakatu, imekuta msikitini, watu wamekuletea msikitini, ndio umeikusanya hivyo. Wenye kuikusanya alamilina walikuwa wanatoka wanakwenda kule kwa watu kuwafuata na nini, wanaacha miji. Wewe hapa msikitini shaka imekufuata tena. Ngumu hiyo. Tuangalie, unakula haki za watu. Tunaingia ngapi? Ya tano, al-ijtinabu. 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 Al-ijtinabu anil hataki. Anil hataki. Ile hataki ile. Al-ijtinabu anil hataki, anil hatiki, anil hatiki tena ina kisra. Anil hatiki, anil an, lakini unaweka ina kisra kwa sababu pale mbele kuna alif lam snel, huwezi kuweka 6 na 2 pale, itakuwa ni itiqa. Anil hatiki asitri, asitri. Al-ijtinabu anil hatiki asitri. Al-ijtinabu anil hatiki asitri, kujiepusha kuvunja stara, kujiepusha, kujitenga mbali kabisa na kuvunja stara. Hiyo ni sharti. Al-ijtinabu anil hatiki sitri, kujitenga mbali, kujiepusha na kuvunja stara. Mfano wake nani anaweza kutupa? Ni kama kufanya nini hivi, Sheikh Abdu?
Naam,
Ni kama kufanyaje?
kuvunja heshima ya mtu, kuvunja heshima ya mtu.
Naam, anasema kuvunja heshima ya mtu. Umejaribu lakini Sheikh Musa, ni kufanya?
Kujigamba.
Ulitokea ukame wakati wa Banu Israil, ukame kweli kweli, wanyama wanakufa, wadudu wanakufa. Nabiullahi Musa akusanya watu wake kwenda kuomba, omba dua hivi na nini na nini, kimya. Anaambia Mwenyezi Mungu, ulishatuambia sisi mitume tuna dua zenye kujibiwa, mbona sasa kimya? Naambia siwezi kujibu, hapo kuna mtu hapo ananiudhi mno, katoa kufanya dhambi kaja hapo, ndio sababu ni hiyo.
Basi niachie mimi. Jamani, mna taarifa Mwenyezi Mungu hawezi kujibu dua kwa sababu hapa kuna mtu amefanya madhambi hapa, kaja hapa hajafanya toba. Sasa Mwenyezi Mungu amekasirika. Sasa huyo mtu atoke tuombe. Nani angetoka kama si ungetoka? Wakabana. Musa akasema sasa amtaki kutoka Si mnamjua mimi kama nazungumza na Mungu, nitamwambia Mwenyezi Mungu aniambie huyo mtu ni nani. Sasa kabla simwambia Mungu aniambie, tunaomba tena. Wakaomba. Mvua dua haijaisha, mvua ngwa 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 ngwa. Musa akamwambia Mungu, ya acha hizo bana. Mtaratibu gani huo bana? Kwani vipi? Wewe umeniambia kwamba mtu kaja hapa amefanya maasi, kwa hiyo huwezi kujibu. Sasa mbona hajatoka mtu yote na mvua imenyesha? Akasema Musa, huyo jamaa kaniomba toba kwa siri. Kaniambia Mwenyezi Mungu, kule nilikuasi siri kule ukanistiri. Allahumma salli. Kule ukanistiri, yani ukaamua kunistiri. Sasa ninarejea kwako Mwenyezi Mungu, usinifedheheshe hapa. Kwa hiyo ndo nimenani. Kwa hiyo kule aliniasi siri na hapa kaja tubia siri, nimemstiri. Kwa hiyo Mungu huwa anawastiri watu kwenye toba ile. Sasa usije ukajifanya wewe unasimulia. Nye vijana wale mnavuta bangi, mnajua bangi nyie? Sisi tulikuwa tunapiga msokoto huu. We mzee vipi? Mzee vipi unakuja kusimulia jambo ambalo Mungu alikustiri? Alafu unakuja batubu alaina, umejua tusimulia, haifai. Haifai. Nimeeleweka eh? Tunaingia ngapi? Ya sita. Dawamu. Dawamu. Na leo kutakuwa kuna maswali hapa. Na mtu mmoja akauliza swali moja akaliwekea A B C D E F G A. Swali moja hivi lina mikato namna hii. Dawamu, dawamu adhikri, dawamu dhikri, dawamu adhikri, dawamu dhikri adhunubi, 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 dawamu dhikri dhunubi. Unatakiwa udumu kufanyaje?
Kumbuka kumbuka dhambi.
Ukumbuke, udumu kukumbuka dhambi. Dawamu dhikri dhunubi, udumu kukumbuka. Yani dawamu dhikri dhunubi, kudumu kuyakumbuka madhambi, kudumu. Hiyo ni sharti, udumu kuyakumbuka. Tunaingia saba. Tarku, tarku, tarku adhikri, tarku adhikri, tarku adhikri alladhati, alladhati, tarku adhikri alladhati, tarku dhikri ladhati, tarku dhikri ladha, kuacha kukumbuka nini?
Ladha ya mhondo ule wa dhambi.
Kuacha kukumbuka. Sheikh Musa anasema uhondo. Kuacha kukumbuka ladha, kwamba lakini ile ulikuwa na kademu kako huko. Natoa mfano kwa kademu sababu wengi si ndio tumo humo. Ulikuwa na kademu kako, sasa umeoa mke, mapigo ya mke yafanana na kale kademu. Kwa hiyo sasa unakuwa unapokutana na mke wako inakuja sura ya kale kademu. Ni kosa hilo. Nilipokuwa pale Takwa siku moja na darasisha, mtu mmoja akasema, Sheikh, mimi mke wangu si mzuri kama mke wangu niliyemwacha. Nilikuwa na mke nikamwacha. Yule niliyemwacha ni mzuri zaidi kuliko huyu. Sasa ninapokutana naye Nachukua picha ya yule wa zamani na kuwa nayo ili ipandishe hisia na nafanya kosa. Ya, duniani kuna watu. Kwa hiyo inawezekana mke uliye naye mlianza kuzini kabla, halafu mkaoana. Sasa mlikuwa mnakwenda bichi, mnapiga picha. Sasa usichukue picha ukasema unakumbuka hii? Ni katika makosa eh? Ni katika makosa. I say, hapa tulipendeza hapo, unakumbuka? Wakati ule ni makosa hayo, ni kukumbuka ladha. Hizo picha zote unatakiwa ufanyeje? Uzichane, choma kabisa. Choma kabisa. Ni ngumu hii eh? Ni ngumu sana hii. Masharti haya. Sasa unatakiwa mtu aende akakae. Ukijiangalia hapa unajiingiza kwenye Qur'ani mwenyewe. Balil insanu ala nafsihi, wewe mwenyewe unajiona kwamba bado kiyama sina kitu. Haya masomo ni muhimu sana. Tusiwe nane. Sharti ya nane, alamalu asalihu, kujipinda, ujipinde kweli kweli kwenye amali. Sharti zangu nazozijua mimi zimeishi hapa. Vitabu vingi vya tauba, vitabu vingi vya tauba vinataja sharti ziko tatu: al-adamu, an-nadamu, al-azmu, at-tahallul. Vingi vinataja hizi tatu, lakini ziko nane kwa jinsi ambavyo mimi nimezipata kwenye vitabu. Kwa hiyo tujipinde kweli kweli. Kwa hiyo tuzingatie masharti. Kwa hiyo Sheikh Musa, nimejibu swali lako eh?
Naam.
Sasa wale waliofika daraja ya toba, hivi vitu waliviweza, waling'oka kabisa kama maasi, wakawa hawezi kuyakumbuka. Na wako watu walibadilisha mpaka miji, wako watu walihama mpaka miji. Ule mji aliofanyia maasi ule, aliamua kuhama kabisa, hataki kabisa kuona, kwa sababu kila akiona hivi inamjia ile hofu na nini. Sasa sisi hatuwezi kuhama, maisha ndo haya ya Tanzania hii. Naam,
Na hapo kwenye al-iqla wa qaf na wa fa inamaanisha iqla na ikhla inamaanisha
kwenye ikhlau.
ikhla na iqla wa qaf.
Iqlau ni kujingoa, ikhlau ni kuepuka, yani ile khala. Ikhlau sio kungoa, ikhlau ni kutenganisha kitu na kitu. Hii ni wewe ung'oke, wewe mzima ung'oke. Naam. Majibu tukiwa hana salama kesho, tumeshakula muda. Saa hizi ni saa 9, saa 12 kasoro kama dakika 2 hivi. Ndio muda wetu wa kufunga. Naam?
La pili,
Naam?
ikiwa mtu aliasisi madhambi fulani, kuna madhambi alikuwa anayafanya akawa amepata kundi ile mfano waimba muziki akawa ameacha akatoka. Sasa anamaanisha kuna watu ambao tayari wana zile nini zake, ile nani alikuwa anaimba zile nyimbo zake, wamerekodi zao.
Mungu ataangalia sasa jinsi kumsamehe. Mtu kaweka manyimbo ovyo ovyo duniani, sasa watu wanayaimba zile nyimbo wanaziimba, akaamua kufuata masharti haya, Mungu atamsamehe kwa sababu sikeshasema kule wa inni la ghafaru liman taba wa amana wa amila salihan thumma tada. Ameweza kumsamehe, za kumsamehe kabisa. Ile la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Sasa huyo kaasisi nyimbo, kuna yule mtu ulimsema hapa aliua watu 100. 100. Kisa chake kwenye kitabu Tawabina kimeelezwa. Kwenda kwa shehe kumuuliza, wewe huna toba? Kabisa sina toba mimi. Basi ngoja na wewe.